Running Kenya is a difficult job. Unajua saa zingine watu wako na akili ni very difficult kurun, kwa sababu wanapanga akili kitu mzuri na pia wanapangia akili mambo mengine ya kombo. Tunaelewana? So all I want to tell you is that we will deal with fraud, we will deal with fake claims. You saw an incident in Mumias juzi. Si muliona kwa magazeti sijui. Bishop mmoja amesimama hapo amesema hii watu ni bure kabisa. Hii SHA hakuna kitu. Karibu tunafunga hospitali. We cannot pay our workers. SHA wamelipa sisi only 9 million. Na tumeweka claims juu ya karibu 100 million. Nikaona sasa askofu ako na kola. Nikasema this must be serious. Nikapigia waziri. Nikamwambia waziri, umesikia maneno ya huyu askofu? Amesema Musalia amesema uongo, hakuna, tujapatiwa pesa. Nikamwambia mniletee data. Aletewa data. Ndio hii cash transfer, electronic transfer ya pesa, bank ndio hii, nini ndio hii. Nikamwambia waziri, please enda kwa hiyo hospitali Mumias. Tunataka kusaidia askofu. Pengine askofu wako na ukweli. Kufika Mumias, askofu amepatiwa, bwana askofu, ndio hii makaratasi. Siku fulani ulilipwa pesa fulani, mpaka tukaita bank manager wao. Bank manager ana confirm, tulipata hii pesa. Ya hiyo hospitali inaitwa sijui St. Mary's. Tulipata 98 million. Nyinyi mnanielewa? Askofu ndio huyo, oh, I'm sorry, I was misled. Really? You know? Nyinyi mnanielewa? Wenye kumwambia askofu hiyo story yote ni watu yake kwa hospitali wameiba from his own hospital. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? So we are going to deal with fraud.